Mtazamaji wa ITV, hapa ni katika mji wa Wasso ambapo ni makao makuu ya wilaya hii ya Ngorongoro. Wilaya hii ilikuwa bado inaendelea kutumia umeme unaotumia mafuta, ambapo tunaambiwa kwamba kwa siku moja inatumika lita zaidi ya 1800 za mafuta, kiasi kwamba ni kiasi kikubwa cha fedha kinatumika. Lakini sasa kutokana na jitihada mbalimbali za serikali imewezesha kuungwa kwa umeme wa gridi ya taifa, ambapo sasa matumizi ya fedha hizo ambazo zilikuwa zinatumika kwenye mafuta zitakwenda kwenye maeneo mengine. Baadhi ya wadau ama wataalamu wa shirika hili wanaelezea namna ambavyo hatua hii imeweza kufikiwa, faida zake na nini matarajio ya baadaye.
Kwa majina naitwa Martin Mwambene, ni msemaji wa shirika la umeme na leo niko hapa kumwakilisha mkurugenzi mtendaji wa TANESCO. Kwa muda mrefu kituo hiki kimekuwa kikifanya kazi kupitia majenereta. Na unaposema majenereta, majenereta yanatumia mafuta na ilikuwa tugharimu karibu bilioni 1.7 kwa kila mwaka kwa ajili ya kununua mafuta, lakini pia oili kwa ajili ya mitambo hii. Kwa unaweza kuona kwamba tunaenda kusave kiwango kikubwa cha pesa ambacho pia kitaweza kutumika katika kazi zetu nyingine ambazo zinaendelea karibu nchi nzima. Lakini la pili, mahitaji ya umeme ya wilaya hii ya Ngorongoro yamekuwa yakiongezeka na uwezo wa kituo chetu mpaka sasa ilikuwa ni kuzalisha megawati 2.2. Sasa tunapoingia katika mfumo wa grid, kwanza pamoja kuingia kwenye grid, lakini pia tumekuza au tumeimprove line yetu iliyokuwa katika msongo wa kilovolt 11 kwenda 33. Sasa yote hayo yanafanya kwamba hata ule uhitaji wa umeme ambao upo katika wilaya hii basi ujitosheleze, na hii ina attract, inavutia wawekezaji. Wilaya ya Ngorongoro ina vivutio vingi, kuna viwanda vinajengwa huku, kuna hoteli na maeneo kama hayo. Sasa kwa hiyo mahitaji ya umeme kwa sasa hivi tulionayo kwa wilaya hii ni karibu megawati tunaenda kwenye 0.4 around hapo megawati. Lakini sasa bado hatuna maana kwamba hakuna wateja ambao wanakuja kutaka umeme, wako wengi ambao wanataka umeme huu. Kwa sasa hivi ni uhakika, na hii itachochea maendeleo makubwa sana ya wilaya yetu.
Naitwa Mhandisi Herini Mhina, ni meneja TANESCO mkoa wa Arusha. Hapa tuna tukio letu la kihistoria. Ni tukio la kihistoria kwa sababu kwa muda mrefu wa miaka 11 wilaya ya Ngorongoro ilikuwa inatumia mashine za jenereta, jenereta aina ya ABC zinazozalisha megawati 1.25 kila moja, na zilikuwa ziko 4, na jenereta hizi zilikuwa zinatumia mafuta ya dizeli, na kama mnavyojua changamoto za kutumia mafuta, mafuta yanaweza yakachelewa, lakini majenereta pia yanahitaji spare na vipuli, kwa changamoto zake ni nyingi, na pia gharama zake ziko kubwa. Tulikuwa tunatumia bilioni 1.6 kwa mwaka kuzalisha umeme hapa kwa kutumia hii dizeli, lakini wilaya ya Ngorongoro imeingia katika mfumo wa kitaifa wa gridi. Uzalishaji wa vituo vikubwa umeungwa kwenye gridi: kituo cha Kidatu, kituo cha Mtera, kituo cha Ubungo, Kinyerezi, Kinyerezi 2, na mradi wetu mkubwa unaokuja wa Mwalimu Julius Nyerere pia utaunga kwenye gridi. Kwa hiyo Ngorongoro utatumia umeme wa Mwalimu Julius Nyerere, utatumia umeme wa Kinyerezi, utatumia umeme wa Mtera. Kwa hiyo tunasema ni umeme wa uhakika na wa bei nafuu. Kwa hiyo tunaishukuru sana serikali ya awamu ya sita ya mama yetu Samia Suluhu Hassan kwa kutoa hizi fedha. Tumetumia bilioni 2.9. Tumeanza huu mradi mwaka jana mwezi wa Septemba, na laini yetu imeanzia pale Longido, Gilaibomba. Ni laini ya kutumia, tumetumia nguzo za zege. Na kwa Arusha, katika miundombinu yetu ya umeme Arusha, hii laini ya Ngorongoro, Gilaibomba, Masusu, Ngorongoro ndio ya kwanza kwa kutumia zege kwa mkoa wa Arusha.
Lakini pia nimezungumza na baadhi ya wananchi kuhusiana na hatua hii iliyofikiwa na serikali ya kupata umeme wa uhakika. Tusikie nao wana lipi la kuzungumza na nini matumaini yao.
Majina mimi naitwa Isaya Seki, ni mwananchi wa kijiji cha Lopolo. Kwamba sisi tunashukuru serikali kwamba tulikuwa tuna megawati 2, sasa tuna megawati 16. Ni umeme mkubwa sana. Na niombe sasa kwa wananchi tutengeneze fursa za kutengeneza vitu vinavyoweza kutumia umeme.
Na niombe serikali iweze kutuwekea viwanda muhimu kwenye maeneo ya kwetu. Kwa sababu kama ilikuwa swala ni umeme, sasa tumepata umeme wa uhakika. Niendelee kuwaomba tu sasa. Kuna baadhi ya sehemu ambazo hazina umeme, vijiji tofauti, kata tofauti, tuweze kuomba umeme ufike ili tuweze kunufaika sasa na umeme huu, kwa sababu umeme uko wa uhakika. Na sisi wafugaji tuanze kunufaika kwa kupata kiwanda cha nyama ili tuweze kupata manufaa ya umeme sasa tujue kwamba imekuja. Lakini kiujumla swala la umeme nina uhakika sio kwa mfugaji, sio kwa mkulima, sio kwa mfanyabiashara, ni manufaa kwa wote. Kwa hiyo mimi nachoomba serikali wapambane waweze kututengenezea kiwanda cha nyama ili tuweze kunufaika na mifugo yetu, ili tusiendelee kutafuta soko, maana tunahangaika kutafuta soko sehemu mbalimbali, tunapeleka Kenya, tunapeleka wapi, kwa sababu kwetu hatuna soko la uhakika. Lakini tunaamini wakiweka kiwanda cha nyama tunapata soko la uhakika.
Zoezi la kuunganisha umeme wa gridi katika wilaya hiyo ya Ngorongoro limefanywa na mkuu wa mkoa wa Arusha John Mongella.
Mama Samia oye! Kwa ndugu zangu wa Ngorongoro, tumuombee sana Mheshimiwa Rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan kwa kazi kubwa anayofanya. Mheshimiwa DC hapa amesema tunajengewa chuo cha VETA hapa, tunajengewa hospitali ya wilaya, tunajengewa chuo cha ualimu hapa. Yote haya ni maendeleo ya serikali ya awamu ya sita. Nimeona pale ofisi za halmashauri linajengwa jengo kubwa kabisa la kisasa. Barabara sasa takriban kilomita 50 zimeshafunguka kwa lami, na fursa zitafunguka nyingi. Kwa hiyo mimi niombe wenzangu, katika dua na sala zetu tusimsahau Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, rais wetu, kwa sababu mambo anayoyaleta ni makubwa sana.
Raymond Mangwala ni mkuu wa wilaya ya Ngorongoro, naye anazungumzia hatua hii iliyofikiwa.
Wamejitahidi sana katika taasisi za serikali zinazofanya kazi kubwa wilaya ya Ngorongoro, TANESCO mojawapo, wanafanya kazi kubwa sana. Gridi ya taifa hii kuanzia Ngalasero mpaka kuingia hapa, ukiona kazi inavyoshambuliwa utafikiri ni siafu wanashambulia hiyo kazi, na kazi kwa kweli imekwisha.
Kukamilika kwa mradi huu ambao umeweza kuigharimu serikali mabilioni ya fedha, lakini pia umeweza kuwaletea wananchi matumaini ya kuongezeka kwa uchumi wao, ni hatua ambayo sasa inafungua ukurasa mpya katika eneo hili la Loliondo, ambapo matarajio makubwa sasa ni kupata wawekezaji ambao watawekeza kusaidia matatizo mbalimbali yaliyokuwa na wakabili wananchi. Kutoka hapa katika mji huu wa Wasso ulioko katika eneo hili la Loliondo wilayani Ngorongoro mkoani Arusha, jina langu naitwa Asraji Mvungi wa ITV.